Kila mwaka wenyeji na wageni humiminika kushuhudia mashindano ya majahazi yanayoandaliwa na wakaazi kisiwani humu. Mashindano haya hujumlisha majahazi yanayoendeshwa kwa upepo yanayohitaji ustadi mkubwa ili kulifikisha jahazi hilo pale unapopataka. Inasemekana majahazi haya yalipatikana kutoka zama za utumwa, ambapo wafanyikazi hawa walisafiri kutoka nchi za Arabuni kuja visiwani humu kufanya biashara za kubeba pembe, mikoko, kuleta tende, kuchukua ufuta na biashara nyingi nyinginezo.
Hapo katika wakati wa nyuma, wakati wa wazee wetu, mababu zetu, ilikuwa haziitwi majahazi, mara nyingi zikija kwa jina kama mabomu, kwa sababu alikuwa ndio kama meli za Kiswahili ambazo kwamba ilikuwa zikibeba zile nafaka kutoka huku, mfano ufuta, mtama, wimbi na zitu zingine, zikipeleka sehemu za Arabuni. Na pia vile vile tukipokea mabomu ya Arabuni, mashua ambazo kwamba zimetengenezwa kwa staili za mbao, sio hizi fiber ambazo kwamba ziko saizi. Alikuwa zikija hapa pia na nafaka kutoka sehemu za Arabuni kule, wakileta mfano tende, tukibadilishana pengine kwa mali, wao wakitukua mali ya kwetu ambapo kwamba sisi ni wakulima, na wao wakileta ile mali yao ya kiwezo tukiwapatia. Meli zetu kwa zikisafiri, ama boti zetu au mabomu yetu yalikuwa yakisafiri yakifika mpaka sehemu kuanzia sehemu za Tanzania, za Afrika zetu mpaka nje, mpaka sehemu za Arabuni, kupeleka mambo mbalimbali na zitu mbalimbali.
Moja ya faida kuu ya vyombo hivi ni kumsafirisha mwanachuoni mkuu aliyekuja kutoka Ngazija na kuleta mabadiliko makuu na kugeuza historia ya mji huu. Mwanachuoni huyu amezaliwa mwaka 1853, ambaye jina lake anajulikana kama Habib Swaleh bin Alwi bin Abdullah bin Hassan bin Ahmad bin Abdullah bin Ahmed bin Harun bin Abdurrahman bin Ahmad bin Abdullah bin Sheikh Ahmad Jamalullail. Habib Swaleh Jamalullail ni mmoja katika vizazi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wanajulikana kama masharifu. Habib Swaleh ni mmoja katika wanazuoni waliokuja kisiwani humu na kupanua na kuboresha elimu. Mwanachuoni huyu alikuwa tabibu akitibu watu kwa njia za sunna. Hii ndiyo nyumba aliyoishi mwanachuoni huyu Habib Swaleh Jamalullail. Imehifadhiwa ili vizazi vijavyo waijue historia ya mwanachuoni aliyeleta mabadiliko kisiwani humu.